Taratibu za jeshi la polisi katika kuingiza msafara wa kamishna mstaafu. Kama unavyoona, hilo ni gari ambalo limembeba kamishna wa polisi mstaafu Mussa Ali Mussa. Na huu ni utaratibu, niseme tu kwamba jeshi la polisi limejiwekea katika kuwaaga makamishna wake pamoja na maofisa na askari wa vyombo mbalimbali. Na leo hii hapa tunashuhudia kamishna huyu ambaye amehudumu katika nafasi mbalimbali akiwa anaagwa tayari. Gwaride sasa linakaa timamu kwa ajili ya kuanza shughuli zake. Kamishna Mussa tayari ameshashuka na amepokelewa pale na mkuu wa chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam, kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Benedict Lazaro Mambosasa, na anaendelea kujiweka sawa pale kamishna Mussa Ali Mussa ili aweze sasa kuelekea katika eneo lake, ikiwemo kupata salamu pamoja na kusalimiana na viongozi wengine ili sasa shughuli hii rasmi iweze kuanza. Mgeni ambaye tulikuwa tukimsubiri, Kamishna Mussa Ali Mussa, sasa anaelekea katika saluting base ili kuweza kupata ile salamu ya mkuu, na hatimaye sherehe hizi ziweze kuanza.
Kwa ukaguzi wako pande.
Naam, sasa kamishna wa polisi mstaafu Dr. Alhaji Mussa heshima yake, kama unavyoona supers hao wakiwa wana mkubwa sana wakipita katika kikosi kikundi kile cha bendera na kusalute, na hivyo hivyo kwa sababu pale iko bendera ya taifa pamoja na jeshi la polisi. Kama unavyoona hapo, kamishna mstaafu wa polisi ameendelea kutoa heshima. Na hapa sasa tunamkaribisha Inspector Mlai ambaye ni mkufunzi katika chuo hichi cha taaluma, anaendelea kutuelezea jinsi gani gwaride hili linavyokwenda. Kama unavyoona sasa, kamishna anakwenda kukagua ile ya General Duty. Inspector Mlai, unaizungumziaje tukio hili katika hasa kipengele hichi cha paredi?
Kipengele hichi ni muhimu kwa mujibu wa itifaki ya gwaride. Mgeni aliyeandaliwa gwaride kwa heshima yake ni lazima alikague, na anakagua gadi moja moja na askari mmoja mmoja. Ni utaratibu wa jeshi la polisi, wakuu wote ni wakaguzi, na afande huyu ni ofisa mkubwa jeshini, lazima afanye ukaguzi wa vikundi vyote na gadi zote, na kama inavyoonekana sasa hapo anaenda kukagua bendi, anapokelewa na mkuu wa bendi. Huyu ni mkuu wa polisi Damas Christantus Mpepo. Pale anamueleza idadi ya askari wake faili waliohudhuria, kisha anamruhusu afande alikague. Ndio utaratibu.
Na taratibu ikifanyika mara kwa mara, na tumeona ni hususan kwa makamishna wa polisi na chuo hiki kwa kweli, wewe kama mkufunzi, ni kwa namna gani mnachukua paredi kama hili ili iweze kuwa katika hali inayotakiwa?
Utaratibu gwaride kama hili ili liwe zuri ni wiki 3 mpaka 4. Wiki ya 4 ni ya kucheza. Hao nao waona hapa wamefanya mazoezi wiki 3 na hii ya 4 leo wanafanya paredi lenyewe.
Okay. Salama TV na vyombo vingine vya habari ambavyo wanatufuatilia, tayari kamishna mstaafu wa polisi Dr. Alhaji Mussa Ali Mussa amemaliza kukagua kikosi cha bendi na sasa anakwenda sasa, nafikiri anarudi katika eneo lake Inspector Mlai. Na hapa tunaona hao ni sweepers. Hebu tueleze kabisa kazi ya sweepers ni nini hao?
Kazi ya sweepers, ukiacha kuhanikiza paredi kiutaratibu, wanahakikisha usalama wanakopita kiongozi. Ndio maana wanakuwa mbele yake wakisweep kama neno lenyewe linavyosema. Wanahakikisha anakopita kiongozi ni salama, ndio maana wanamtangulia mgeni maalum. Hapo sasa parade kamanda anamshukuru kwa kulikagua gwaride lote. Anamwambia asante kwa ukaguzi. Sasa kitendo kitakachofuata, afande kamishna mstaafu atarudi kwenye saluting dais, kisha parade kamanda atamuomba kulipitisha mbele yake kwa heshima, kwa mwendo wa pole na ule wa haraka. Na ndio vitendo vyenyewe vya kikakamavu na vya heshima.
Naam, kama anavyoendelea kutuelezea hapa mkufunzi katika chuo hiki cha taaluma ya polisi Dar es Salaam, ambacho ni chuo ambacho kimekuwa kikitoa wanafunzi, wakitoa wanafunzi, kinapokea wanafunzi na kinatoa katika ngazi ya mkaguzi msaidizi wa polisi pamoja na kozi za uofisa ambazo zinaendelea katika chuo hiki cha taaluma ya polisi. Na sasa hivi kama tunavyoona paredi kamanda tayari analiweka gwaride lake sawa kwa ajili ya kwenda kuchukua maelekezo kutoka kwa mgeni rasmi wa shughuli ya leo ambaye ni kamishna mstaafu Mussa Ali Mussa. Sasa tuendelee.
Umesikia parade kamanda anasema officers kwa ukaguzi kwenye nafasi zenu jipange. Wakati mgeni maalum anakwenda kukagua gwaride, wote tunapaswa kukaguliwa. Kwa hiyo maofisa wanakuwa sehemu ya kikundi pamoja na wakaguzi na wale gadi saa meja. Sasa parade kamanda alichokifanya, amewarudisha kwenye sehemu yao wanakosimama viongozi wa gadi na vikundi, ili gwaride liweze kupita kwa heshima, kwa mwendo wa pole na ule wa haraka.
Na tumeona gwaride hili likiwa na vikundi mbalimbali, kwamba tumeona askari wa field force, tumeona askari wa trafiki, tumeona askari wa wanawake, lakini pia tumeona askari wa kawaida wakiwa wamevaa nguo za general duty. Hii inamaanisha nini katika paredi hili tofauti na maparedi mengine ambayo tumeshuhudia, tumekuwa tukiyashuhudia hasa yale ya kitaifa?
Gwaride hili, magwaride haya wanaita gwaride hili la Omega la kuwaaga viongozi wakuu wa jeshi, huwa linakuwa na huo muonekano wa askari wa Field Force, askari wa kikosi cha usalama barabarani, askari wa kawaida yani general duties, pamoja na polisi wanawake, kuashiria uwakilishi wa vikosi vilivyopo jeshi la polisi Tanzania. Hivi ndio vikosi mama vinavyofanya kazi za kioperesheni na za kiutawala za jeshi la polisi. Ndio maana ya huo muonekano wa hizi gadi nne. Kikosi ambacho hakitaonekana hapa ni wale wanaovaa kiraia. Huwezi kuvaa kiraia ukacheza paredi. Asante.
Asante sana. Na kwa kweli tumeendelea kupata elimu sana kwamba ni kwa namna gani na ni kwa nini gwaride hili maalum linakuwa linajumuisha askari wa usalama barabarani. Tumezoea kuona maparedi mengine yakishirikisha hawa askari wa field force, lakini pia askari wa kike na askari wa kawaida, lakini hatukuwahi kushuhudia kuona maparedi mengine yakishirikisha askari wa general duty pamoja na traffic. Lakini kwa ufafanuzi uliotoa ni hakika kwamba watazamaji wetu wa Usalama TV pamoja na televisheni ambazo tumejiunga nazo ikiwemo Wasafi TV pamoja na Global TV wamenufaika pakubwa kuhusiana na paredi letu hii la leo. Kinachofuata ni nini hapa kama unavyotuona Inspector Lule?
Sasa kitendo kinachofuata, paredi linapita mbele ya mgeni maalum, kamishna mstaafu wa polisi Dr. Mussa Ali Mussa kwa mwendo wa pole. Litatoa heshima kwa mwendo huu, baada ya hapa litatoa tena heshima kwa mwendo wa haraka, ule ambao ndio watu wengi wanaupenda, wanaita goose march. Kwa hiyo huu ni mwendo wa pole sasa.
Basi sawa, nafikiri mtazamaji wa Usalama TV tuendelee kufuatilia tuone ni jinsi gani sasa askari hawa wanapita mbele ya mgeni rasmi au muago kwa siku ya leo kwa mwendo wa pole. Asante sana.
Mkaguzi Lule, naomba sasa utueleze ni viongozi gani ambao wanaongoza paredi hili ili tuweze kuwafahamu kabla ya kuanza kutoa zile heshima zao kwa mgeni rasmi.
Watazamaji wa Usalama TV, hao unaowaona sasa wanaopita mbele ya TV yako, hicho ni kikundi cha bendera. Aliyeshika bendera ya taifa ni mrakibu msaidizi wa polisi Jones Robert Mrindoko. Aliyeko katikati ni RSM wa bendera ni Staff Sergeant wa polisi Thomas Samuel Mpanga. Aliyeshika bendera ya jeshi la polisi ni mrakibu msaidizi wa polisi Rodrick Noel Saria. Lakini msimamizi wa gwaride hili ni kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Dr. Lazaro Benedict Mambosasa, ambaye ni commandant chuo hiki cha taaluma ya polisi Dar es Salaam. Bendera ndio inapita, lakini wasindikizaji kuna Koplo Makala Oscar Ngeni pamoja na Koplo Deus Lameki Kinyamgala. Hiyo ndio inayopita sasa. Hiyo ni gadi ya Field Force, kikosi cha kutuliza ghasia, inaongozwa na mrakibu msaidizi wa polisi Sabi Rajabu Rutiginga akiwa na wasaidizi wawili Adam Selemani Adam Nasoro pamoja na Heri Faraji Heri, na gadi Sameja anaitwa Staff Sergeant Amos Kiula Lianga, na Commandant chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam ndio anayeonekana. Lakini gadi ya pili kama wanavyoonekana askari kikosi cha usalama barabarani, kiongozi wake ni mrakibu msaidizi wa polisi Musa Dionizi Shija akiwa na wakaguzi wawili pale, mkaguzi wa polisi Hamadi Hamisi Ali na mkaguzi msaidizi wa polisi Hafidhi Kombo Salum. Hao hapo kikosi cha usalama barabarani kama wanavyoonekana. Na gadi Sameja wa gadi hii ni E7231 Staff Sergeant wa polisi Saidi Ramadhani Lugole, ndio hiyo inayopita sasa, polisi kikosi cha usalama barabarani. Lakini RSM wa gwaride hili mwanamama huyu ni Sergeant Major wa polisi Grace Thomas Ole Laputi, unayemuona hapo akiwa nyuma ya parade adjutant. Hii sasa ni gadi ya polisi wanawake. Hii inaongozwa na mrakibu msaidizi wa polisi Buholo Ndeka Kinunu akiwa na wakaguzi Batuli Musa na Rose John Mbaga. Na gadi Ensio hapa anaitwa Neema Shauri, koplo wa polisi huyu. Ndio hao polisi wanawake wanapita sasa kwa umahiri kabisa. Hiyo hapo gadi ya polisi kikosi cha usalama barabarani. Huyo anayeonekana hapo sasa, hawa wanaoonekana ni polisi general duty, wanaume hawa. Hawa wanaongozwa na mrakibu msaidizi wa polisi Kelvin Edgar Msapila. Ana wakaguzi wawili hapa wanaomsaidia. Yupo mkaguzi wa polisi Yusuf Hamisi Yusufu pamoja na mkaguzi msaidizi wa polisi Isaac Michael Mlilo, wakati gadi Sameja ni staff sergeant wa polisi Salum Masudi Ahmadi, ndio wasimamizi wa gadi hii ya polisi general duty. Hao hapo kama wanavyoonekana wameangusha silaha zao. Hiyo inaitwa jet, huwa wanavalishana mikono hiyo ili mistari isipinde, patikane kitu wanaita dressing. Hao general duty, na anayeonekana nyuma yao hapo ndiye mkaguzi msaidizi wa polisi Isaac Michael Mlilo.
Na hii umesema, umezungumzia habari ya gadi. Sasa katika gadi wanakuwepo ni askari wangapi? Gadi moja inaongozwa na askari wangapi?
Gadi moja inapaswa kuwa na askari 60, pungufu ni 48, na wanagawanyika kwenye vikundi viwili wanapotoa heshima kama unavyoona.
Mtazamaji wa Usalama TV na TV nyingine ambazo zimejiunga kutokea hapa katika viwanja vya Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam. Kumbuka kabisa tuko katika matangazo ya moja kwa moja ya Sherehe au hafla hii ya kumwaga kamishna mstaafu wa jeshi la polisi Dr. Alhaji Mussa Ali Mussa ambaye anahitimisha utumishi wake ndani ya jeshi la polisi, na huyu amekuwa ni kamishna wa polisi na alihudumu katika kamisheni ya polisi Zanzibar, na hatimaye akawa kamishna wa kwanza wa kamisheni ya polisi jamii kabla ya kuteuliwa na Mheshimiwa Rais kwenda kuwa katibu tawala wa mkoa wa Morogoro, nafasi ambayo anahudumu mpaka hivi sasa. Lakini leo hii kama ilivyo taratibu za jeshi la polisi anaagwa rasmi kwa gwaride maalum. Lakini sherehe hizi pia zinaambatana na maofisa wengine pamoja na askari wa makao makuu ambao pia wamestaafu, ambao wanaagwa leo hii katika sherehe hizi ambazo zinaanzia hapa, lakini pia zitahitimishwa katika bwalo la maafisa wa polisi kule Oysterbay kule Kinondoni. Lakini niseme tu gwaride linaendelea hivi sasa na sasa linabadilisha mwendo kwenda katika mwendo wa haraka. Kitendo hiki unakizungumziaje, Inspector Lule?
Kitendo hichi cha mwendo wa haraka sasa nako watakuja kutoa heshima kama walivyotoa kwenye kitendo cha mwendo wa pole, lakini hapa guzimachi yake inakuwa ya kutumia nguvu kidogo, na ndio ambako unaona wananchi huwa wanapenda, na mtasikia mashangilio wakati wakitoa heshima hii ya mwendo wa haraka.
Na kuna tofauti yoyote ya gwaride hili linaloonyeshwa hapa na magwaride mengine ambayo tumezoea kuyaona hasa katika matumizi ya nguvu?
Tofauti sio kubwa, kwa sababu gwaride linazingatia matumizi ya nguvu, utimamu wa vitendo na kuvikumbuka. Ndio utaratibu wa gwaride. Lazima ukumbuke vitendo, ufanye kwa usahihi na matumizi ya nguvu. Kwa hiyo haitofautiana na maparedi mengine. Pengine utofauti unaokuwepo hapa ni kwenye paredi la mazishi na yale ya harusi. Lakini haya magwaride rasmi ya kuwaaga viongozi na yale makubwa kama la Mheshimiwa Rais, matumizi ya nguvu ni lazima na mwendo wa pole na haraka lazima ufanyike.
Asante sana kwa kweli. Tumeendelea kupata mambo mazuri ambayo yanatokea katika viwanja hivi vya Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam, ambako ni sherehe hizi za kumwaga kamishna wa polisi mstaafu Mussa Ali Mussa ambaye leo hii anahitimisha utumishi wake ndani ya jeshi la polisi. Na hapa katika viwanja hivi wageni mbalimbali wamehudhuria sherehe hizi, wakiwemo makamanda wa polisi wa mikoa na vikosi kutoka Tanzania bara na Zanzibar ambao jana wamehitimisha mkutano wao mkuu wa mwaka uliokuwa ukifanyika katika bwalo la maafisa wa polisi kule Oysterbay. Na sasa gwaride hili linapita mbele ya mgeni rasmi kwa mwendo wa haraka. Nafikiri tujiunge nao ili tuweze kusikia vile vishindo na jinsi gani inafurahisha kwa kweli kuangalia gwaride hili.
Sasa tunahama kuelekea jukwaa kuu, tutaelekezwa ambao tutahamia kule. Itifaki, naomba mwelekezi watakaohamia kule.
Naam, sasa naona viongozi wanahama kuelekea eneo jingine. Hii inaashiria nini sasa, Inspector Lule, katika gwaride hili la kumwaga kamishna mstaafu Mussa?
Meza kuu wachache watahamia jukwaa jingine kule kwa ajili ya hatua za mwisho,
Sasa gwaride linakwenda jukwaa namba 2 na afande kamishna mstaafu atapanda kwenye saluting dais namba 2.
ambapo tutafuatilia tuone
Hapa patafanyika vitendo vitatu.
namna paredi kamanda atakavyotuelekeza huko anaongoza gwaride kule.
Kitendo cha kwanza, gwaride litasonga mbele hatua 15 na kufanya mashangilio ya heshima ya utii kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye ni Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama.
Ndipo itafikia mahali wataumba umbo la omega, kionyesha mwanzo na mwisho wa utumishi ndani ya jeshi la polisi.
Mara baada ya kitendo hicho, gadi za nyuma za gwaride hili zitaumba umbo la omega. Omega kijeshi maana yake ni mwisho, zikiashiria mwisho wa utumishi wa miaka 33 wa afande kamishna Mussa Ali Mussa. Zikisha umba umbo la omega, gadi za nyuma zitaenda kujipanga mistari miwili na gadi za mbele nazo zitafanya kitendo hicho, lakini kwa kupita mbele yake kwa heshima, ili apite katikati na gari maalum lililoandaliwa kwa ajili yake likisukumwa na maafisa waandamizi wa Jeshi la Polisi Tanzania kumtoa nje ya viwanja hivi. Kitendo hicho pia kikiashiria mwisho wa utumishi wake wa miaka 33 ya kulitumikia Jeshi la Polisi katika nafasi na nyadhifa mbalimbali.
Naam, na kumbuka kabisa kwamba leo mgeni rasmi wa shughuli hii ni naibu katibu mkuu wa Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Maduhu Kazi, ambaye kwa kweli amekuwa bega kwa bega sana na jeshi la polisi na wizara nzima kwa ujumla inayoongozwa na waziri wa mambo ya ndani ya nchi Mhandisi Masauni. Kwa kweli wamekuwa bega kwa bega na jeshi la polisi na hata Mheshimiwa Rais katika ufunguzi wa mkutano mkuu wa maofisa waandamizi wiki juma na siku chache zilizopita tu Jumatatu, aliweza kupongeza ushirikiano uliokuwepo tofauti na ilivyokuwa hapo awali alipokuja katika mkutano huo mwaka jana kule mjini Moshi. Kwa niseme uhusiano baina ya jeshi la polisi na wizara umeendelea kuimarika siku hadi siku, na kwa kweli maelekezo yanayotolewa yamekuwa yakitekelezwa na chini ya usimamizi wa IGP Camillus Wambura. Na sasa paredi linaendelea kujiweka sawa katika kuendelea na vitendo mbalimbali ambavyo vinafuata. Sasa hapa wanafanya nini, kitendo gani ambacho kinaonekana Inspector Lule katika hili paredi sasa?
Kwa sababu gadi zote ziligeuka hapo paredi ya RSM, Sajini Meja wa polisi huyu Grace Thomas Olelaputi ananyoosha mistari ili wakae kwa utaratibu kufata madoa yanayoonekana wamekanyaga gadi za mbele na zile za nyuma. Sasa anaenda kuchukua nafasi yake baada ya kitendo hicho cha kunyoosha mistari. Kama nilivyotangulia kusema pale awali, sasa gwaride hili litasonga mbele hatua 15 na kufanya kitendo cha mashangilio. Kitendo cha mashangilio ni kwa anafanyiwa Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni kitendo kinapendeza sana, ngoja tuone.
Naam, kama unavyosikia makofi hayo kwa wingi ni baada ya gwaride hili kutembea hatua 15, na ni kama alikuwa ni mtu mmoja tu anatembea, anaonekana. Ndio maana wahudhuriaji leo wamepongeza. Kwa kweli inafurahisha, na kweli inaonekana kabisa kwamba kweli paredi limeandaliwa na kweli limeiva, kwa sababu hakuna mtu unayemuona kwamba anakosea katika vitendo hivyo. Unaweza ukaamini kwamba ni mtu mmoja anafanya, kumbe wako watu wengi kama ulivyoelezea Inspector Lule.
Wanajeshi wa Tanzania, heshima na utii kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu. Hima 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 hima.
Naam, gwaride sasa limeshatoa ile salamu ya utii kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi na Usalama. Na sasa ndio gwaride linakwenda kuumba lile umbo la omega. Umbo la omega linaashiria kwamba ni hitimisho, ni hitimisho au mwisho. Kunakuwa na alfa na kunakuwa na omega. Sasa omega maana yake ni hitimisho la utumishi sasa ndani ya jeshi la polisi wa kamishna mstaafu huyu Mussa Ali Mussa ambaye kwa sasa ni katibu tawala kule mkoani Morogoro. Inspekta Lule, katika umbo hili la omega ni vitu gani ambavyo tunaweza tukaona ni vya tofauti sana ukilinganisha na maparedi mengine?
Kwanza umeona hicho kitendo kinafanywa na gadi za nyuma za gwaride hili. Umeona wamepisha njia na bendi ndio itakayotoa muongozo wa kuunda umbo la omega wakitumia alama za katikati ya uwanja zinazoonekana kwenye TV yako, akiwa amesimama yule drum major, huyo mama mwenye rungu kwenye paredi ndio drum major huyo, ni sergeant wa polisi ya Shura huyo. Kwa hiyo wataongozwa na bendi. Kwa hiyo tofauti na magwaride mengine pengine yale ya uhuru na nini, huwezi kuona omega wala alfa. Alfa na omega inatumika mwanzo na mwisho kwenye kumaliza kozi pamoja na maparedi ya kuaga makamishna na maafisa wakuu kama hawa. Kama nilivyotangulia kusema pale awali, omega inamaashiria mwisho. Kwa hiyo wanatengeneza umbo la omega kuashiria mwisho wa utumishi wa miaka 33 wa kulitumikia jeshi la polisi kwa nyadhifa na vyeo mbalimbali kwa afande huyu Dr. Mussa Ali Mussa Alhaji.
Naam, na ni kwa nini sasa inatumika mwendo wa pole badala ya kutumika mwendo wa haraka ambao tumeuzoea?
Gwaride sasa linaenda umbo la omega
Utaratibu wa gwaride, vitendo vingi vya kuunda umbo, iwe kulia iwe kushoto, iwe hii omega, huwa tunafanya kwa mwendo wa pole.
ambalo linaashiria utumishi ndani ya jeshi la polisi.
Ndio utaratibu wa gwaride. Huwezi kuunda umbo kushoto wala kulia kwa mwendo wa haraka haraka.
Baada ya kuunda umbo hilo,
Ipo umbo kushoto na kulia kwa mwendo wa haraka, lakini kwenye kitendo hichi kinafanyika kwa mwendo wa pole ili kupata zile hatua kwa usahihi na watu kusubiriana.
kamishna uaga ataingia kwenye gari yake maalum kupita katikati, huku akipunga mkono kuashiria kutuaga
Nafikiri umeona wale wakuu wa gwaride wako katikati wakiwa wanachapa mguu kwa mwendo wa pole ili wasipoteze ule umakini na alama.
kwenye utumishi wa polisi ambao ametumikia takriban miaka 33.
Na kwa kweli hapa mtazamaji wa Usalama TV na TV nyingine washirika ambao wamejiunga nasi, nafikiri unaona kabisa lile umbo la omega. Na hii kwa kweli tutoe shukrani kubwa sana kwa ndugu zetu wa Almasi Production. Kwa kweli wamekuwa ni washirika wakubwa sana wa jeshi la polisi, hususan katika matukio mbalimbali ambapo wamekuwa wakishirikiana nasi, na hapa tunaweza kuona vizuri kabisa lile umbo la omega jinsi linavyokuwa. Na kwa kweli naamini hapa katikati ndipo atakapopita na gari sasa wakati wanaelekea kuaga, na kwa kweli ni jambo ambalo ni la kukumbukwa kwa afande wetu huyu Kamishna Mussa Ali Mussa ambaye kwa kweli alikuwa ni muumini mkubwa sana wa polisi jamii. Utaona kabisa hata alipokuwa kule Zanzibar, baadhi ya alama alizoziacha ni pamoja na mambo haya ya polisi jamii, hususan katika usalama, kuhakikisha usalama wa watalii, lakini pia hata alipohamia makao makuu ya jeshi la polisi akiwa anaongoza kamisheni ya polisi jamii, alikuwa na mambo mbalimbali ambayo ameyafanya, na kwa kweli yamekuwa ni msingi mkubwa sana wa kamisheni hii ya polisi jamii ambayo ndiyo kubwa kabisa inasisitizwa kwa hivi sasa, na jeshi la polisi hivi sasa linaweka kipaumbele katika kubaini pamoja na kuzuia uhalifu kabla haujatokea, ili kusudi na kwa kuwashirikisha wananchi. Na jambo hili limekuwa likiendelea kwa hivi sasa. Kuna mradi ule wa polisi kata ambao unatekelezwa na jeshi la polisi, imepeleka idadi kubwa ya wakaguzi katika kila kata nchini katika kuhakikisha kwamba wanashirikiana na kamati za ulinzi na usalama za kata na wananchi kwa ujumla katika kubaini na kuzuia uhalifu. Hili sasa linaloendelea kuumbwa hapa ni umbo la omega, na hawa wanaoliumba hapa ni zile gadi ambazo umesema Lule ni gadi za nyuma zile, na hapa ni gadi ya askari wa kike General Duty wa askari wa kike na askari General Duty askari wa kiume. Na sasa baada ya umbo hili nini ambacho kitafuata?
Hizi gari za nyuma zilizounda umbo la omega zinaenda kujipanga mistari miwili. Bendi inarudi kwenda kuchukua gadi za mbele. Gadi za mbele zitapita kwa heshima mbele ya Afande Mussa, na zenyewe zitakuja kutengeneza mistari miwili ili wapige salamu ya mkuu. Afande Mussa apite katikati yao akiwaaga wageni waalikwa pamoja na maafisa wetu waandamizi waliohudhuria shughuli hii kwenye chuo hiki cha taaluma ya polisi Dar es Salaam. Mtazamaji, unaweza ukaona ni kitendo kinafanywa na watu askari wa vyeo mbalimbali wako 240, maofisa wako 10, wakaguzi nao ni zaidi ya 10, lakini wanafanya kama vile ni mtu mmoja. Kwa hiyo ni wiki tatu ngumu za mafunzo kweli kweli, zikisimamiwa na Commandant chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam, afande huyu kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi Daktari Lazaro Benedict Mambosasa, pamoja na mratibu wa gwaride hili kamanda wa Field Force Tanzania kamishna msaidizi wa polisi Paul Amulike Sanga. Ndio unaona matokeo haya uwanjani.
Kwa kweli wanahitaji sana pongezi ya askari ambao wameshiriki gwaride hili pamoja na uongozi mzima wa gwaride hili. Na nilikuwa nazungumzia tu alama mbalimbali ambazo wameziacha Kamishna Dr. Alhaji Mussa Ali Mussa. Ni pamoja na kule Zanzibar, wakati akiwa kamishna wa polisi Zanzibar, aliweza kulinda utalii wa Zanzibar ambao ndio chanzo cha mapato ya kukua kwa uchumi na Zanzibar, na kujenga vituo vya polisi katika maeneo ya kitalii, mfano kule katika kituo cha polisi Nungwi ambacho ni maeneo ya kitalii kilijengwa kwa nguvu ya jeshi la polisi pamoja na wadau mbalimbali. Lakini pia alifanikiwa kujenga vituo viwili vya polisi kule kusini Pemba, pamoja na kituo cha polisi Bumbwini, kituo cha polisi Meli Nne, kituo cha polisi Fumba, eneo maarufu kwa watalii la Kimapunju, kituo cha Jambiani katika maeneo ya vivutio vya utalii kwa lengo la kuwalinda watalii. Kwa hiyo utaona kabisa Lule, Kamishna Mussa, mstaafu Mussa, amefanya mambo makubwa sana, hasa ukizingatia Zanzibar inategemea utalii, na hivi sasa kuna ile wanaita uchumi wa bluu, uchumi wa bluu. Kwa hiyo Afande Mussa aliweza kuanza mapema hususan katika kuunda vikundi vya ulinzi shirikishi katika kuwalinda watalii, ili basi lile pato ambalo linapatikana kulingana na utalii na kuwavutia watalii zaidi, hususan katika kipindi hiki ambacho nchi inaendelea kufunguka kiuchumi. Lakini pia katika uongozi wake aliweza kujenga nyumba 30 za askari katika kituo cha polisi Paje, ambayo wanaweza kulala jumla ya askari 30, pamoja na kupanua zahanati ya serikali ya polisi Zanzibar kwa kushirikiana na wadau. Haya ni baadhi tu ya mambo ambayo aliweza kuyafanya kamishna mstaafu wa polisi Mussa Ali Mussa alipokuwa akihudumu kama kamishna wa polisi Zanzibar. Na tukumbuke kabisa kwamba yeye alikuwa ni kamishna wa saba tangu kuwa na jeshi la polisi pale Zanzibar. Jeshi la polisi kwa Tanzania bara limeanza siku nyingi, lakini baada ya kuungana muungano wa Tanganyika na Zanzibar mwaka 1964, basi makamishna wa polisi kule Zanzibar ndio walikuwa wakiongoza, na sasa kamishna Mussa yeye alikuwa ni kamishna wa saba wa polisi Zanzibar. Sasa hapa ni nini kinachofuata, Inspector Lule?
Kinachofuata, zile gadi za mbele zilizokuwa zimebaki sasa zinapita mbele ya afande kamishna mstaafu Dr. Mussa Ali Mussa zikimsaluti, na zenyewe lakini zinakwenda kutengeneza mistari miwili zikiungana na gadi za nyuma ili afande Mussa apite katikati na gari ile maalumu ya wazi iliyoandaliwa kwa ajili yake.
Naam, kama tunavyoona sasa, kwa jinsi alivyoeleza Inspector Lule, ndio hilo jambo linakwenda kutokea. Kama tunavyoona askari hao wa kikosi cha kutuliza ghasia na askari wa kikosi cha usalama barabarani wanakwenda kuchukua zile nafasi zao katika kutekeleza kile ambacho kimeelekezwa kulingana na gwaride. Na hapa naona baadhi ya maofisa wa polisi wakiwemo wanafunzi katika chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam wanaonyesha kufurahia na wanapiga makofi kulingana na kazi kubwa ambayo imefanywa. Inafurahisha kwa kweli kuona kama unavyoona hapa, miguu inakwenda sawa, mikono inakwenda sawa, na bendi inasherehesha kwa kweli. Mimi huwa napenda bendi pale, wale wadada wanaopiga vile vingoma, unaona manjonjo yao, wanaonyesha manjonjo ya hali ya juu kabisa, jambo ambalo linamfanya mtazamaji kuendelea kuangalia kwa wakati wote. Na hii imekuwa ni desturi. Kuna baadhi ya Familia huwa ikifika siku ya gwaride, kwa kweli hata mimi nilivyokuwa mdogo nilikuwa sikosi kwenda uwanja wa Uhuru katika kutizama magwaride, hasa siku zile za Uhuru, sikukuu za Muungano. Ni vitu ambavyo vinatia hamasa na vinaendelea kuweka morali kwa vijana wetu. Kwa hiyo gwaride hili la kumuaga kamishna mstaafu wa polisi Mussa linaendelea, na kwa kweli tunampongeza mkuu wa jeshi la polisi Tanzania pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kuendelea kuliongezea mambo mbalimbali jeshi la polisi katika kufanya kazi zake, hususan katika kuongeza bajeti. Nafikiri unaona jinsi wanavyochukua nafasi zao, ni jambo ambalo kwa kweli linafurahisha kwa kweli. Gadi hii inayoongozwa na gadi hii inaongozwa na nani sasa?
Huyu ni mrakibu wa polisi Musa Dionizi Shija, ni mkufunzi chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam. Anayefuata huyo Sajini Meja huyo anaitwa Saidi Lugole, na wa nyuma huyo ni mkaguzi msaidizi wa polisi Hafidhi Kombo Salum. Barabara kabisa.
Naam, naona wanafunzi pia ambao ni maofisa katika chuo hichi cha polisi, chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam, wanaendelea kufurahia, na hii ndio bendi ambayo nilikuwa nasema napenda. Unaona namna gani wanavyopiga hiyo ngoma. Kwa kweli ni jambo ambalo linafurahisha. Bendi yetu hii ya polisi ni bendi kongwe katika bendi ambazo za majeshi. Ni bendi ambayo kwa kweli kwa muda mrefu imekuwa ikifanya kazi kubwa sana. Na sasa hivi kama tunavyosikia kutoka kwa mwendesha shughuli hii, msemaji wa jeshi la polisi kamishna msaidizi mwandamizi wa polisi David Misime anaendelea kutoa utaratibu kwamba sasa gari linasogea kwa ajili sasa ya kamishna wa polisi mstaafu aweze kupanda na litasukumwa. Ni maofisa wa cheo gani ambao watasukuma gari hili hii leo?
Kwa itifaki ya leo ni makamishna wasaidizi hawa. Yupo kamishna msaidizi Abubakar Kunga, yuko kamishna msaidizi wa polisi Florence Mwijage, yuko kamishna msaidizi wa polisi Mairi Wakori Wasaga, yuko kamishna msaidizi wa polisi Godfrey Mbambe, yuko kamishna msaidizi wa polisi Musa Gumbo, yuko kamishna msaidizi wa polisi Florence Mwenda, pamoja na kamishna msaidizi wa polisi Lucas Mgaya.
Naam, nimeona hapo pia umemtaja kamishna msaidizi wa polisi Pastori Mwijage ambaye huyu kwa kipindi fulani pia alikuwa ni msaidizi wa IGP mstaafu Simon Nyakoro Sirro kwa kipindi kirefu, na siku hizi naona sasa leo hii na yeye anashiriki katika gwaride hili la kumuaga kamishna. Naona sasa kamishna akiwa anasindikizwa pale na mkuu wa chuo anapanda sasa katika ile gari rasmi. Hili ni gari rasmi ambalo limeandaliwa kwa ajili ya kumwaga, na hapo sasa litasukumwa gari hilo. Na pale nyuma yuko na msaidizi wake yule ni PC Majura, Busokelo Majura, ambaye hivi sasa pia ni mwanafunzi katika chuo cha taaluma ya polisi Dar es Salaam, akiwa anasoma katika kozi ya nyota moja ya mkaguzi msaidizi. Sasa naona wale maofisa makamishna wasaidizi wa polisi wako jumla yao takriban 6, wanakwenda kuchukua nafasi zao kwa ajili ya kwenda kuchukua nafasi zao kwa ajili ya kwenda kulisukuma gari taratibu kabisa. Kitendo hiki kwa kweli, hem tuangalie kidogo tuone ni kwa namna gani sasa hawa maofisa wa polisi, ma assistant commissioner, makamishna wa polisi wasaidizi ambao kwa asilimia kubwa level yao sasa hivi unawakuta katika mikoa, sasa wanasukuma gari hili la kamishna. Tuangalie tukio hili muhimu sana.
Kamishna msaidizi wa polisi Abubakar Kunga ndio inchaji, ametoa amri ya mwendo wa pole. Linasukumwa kwa mwendo wa pole. Afande kamishna mstaafu hatolewi haraka haraka, ni mwendo wa pole kwa heshima yake, na akumbuka wanaomsukuma ni maafisa waandamizi hawa. Kwa vyeo vyao hivi, nyadhifa zao ni kuongoza vikosi na mikoa. Na wakati huo gadi zote za paredi hili zimeweka salamu ya mkuu wakati afande anapita.
Ni kitendo cha huzuni kidogo. Tumekaa naye miaka 33, akianzia kazi kule Madema, akawa OCS Mazizini, akawa OCD wilaya ya Kati, akawa RPC Unguja, akawa kamishna wa kamisheni ya ushirikishwaji wa jamii, na sasa katibu tawala mkoa wa Morogoro. Miaka yake 33 inahitimishwa namna hii katika viwanja hivi vya Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam. Tunamshukuru sana Afande Kamishna Mussa, na kama mlivyotajua na mwenzangu, ameacha alama na atakumbukwa.
Naam, na kwa kweli ni jambo kwa kweli kama ulivyosema la kutia huzuni, lakini pia la kufurahisha. Unajua, unapohitimisha uongozi wako hususan katika kazi hizi za majeshi salama, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Nimekuwa nikishuhudia viongozi wengi wakiwa wanasema hivyo kwamba kwa kweli kumaliza kustaafu salama katika utumishi wa umma ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Kamishna Mussa ndivyo anasukumwa taratibu taratibu kwa mwendo wa pole na maofisa sita wenye cheo cha kamishna msaidizi wa polisi, na yeye yuko pale na sasa ndio wanaanza kugusa kwenye gadi zile ambazo zimejipanga kwa pande mbili, na kama ilivyo ada bendi inaongoza. Naamini kabisa kwamba mtazamaji wa Usalama TV pamoja na TV nyingine ambazo zimejiunga nasi, Wasafi TV, Global TV, unafurahia matangazo haya ambayo kwa kiasi kikubwa yanawezeshwa na wenzetu hawa wa Almas Production ambao ni magwiji katika taaluma hii ya kurusha matangazo mubashara. Kwa kweli tunawashukuru sana kwa kazi hii ambayo inaendelea hapa, na Watanzania wanapata kuona kile ambacho kinaendelea katika viwanja hivi. Hivi sasa lile gari lililombeba kamishna mstaafu Mussa Ali Mussa ndipo linapita kwa mwendo wa pole katikati ya gari hizi ambazo zimejipanga pande mbili, ikiwa ni kuashiria kwamba ndi mwisho wake sasa katika utumishi ndani ya jeshi la polisi. Amelitumikia jeshi la polisi tangu akiwa kijana na sasa anastaafu. Kwa kweli ni jambo ambalo kila mmoja anatamani kufikia, hasa ukiwa unaagwa kwa heshima ndani ya viwanja hivi. Kwa kweli na sherehe hizi zimekuwa zikifanyika mara kwa mara. Sherehe ya mwisho kufanyika hapa tulimwaga mkuu wa jeshi la polisi mstaafu IGP Simon Nyakoro Sirro, si mbali sana, ni hivi karibuni tu tulimwaga, na sasa hii leo kwa heshima na tahazima tunaendelea kumwaga kamishna mstaafu Mussa Ali Mussa. Hapa tunaona maofisa wanaendelea kulisukuma taratibu gari hili ambalo ni maalum limetengenezwa kwa lengo la kumuaga, na huu ni utaratibu ambao jeshi la polisi limejiwekea katika kuaga maofisa wake. Sasa kitakachofuata hapa ni nini, Lule?
Maofisa hawa watamsukuma mpaka geti la mwanzo la chuo hichi. Kiutaratibu walitakiwa watolewe nje kabisa, lakini hawatofanya hivyo, wataishia geti la namba 2 la chuo hiki. Na baada ya hapa Afande Mussa, kitendo kinachofuata kwa mujibu wa ratiba ni kupiga picha za pamoja. Nafikiri pia ndugu zetu waandishi wa habari watamhoji Afande Mussa azungumze nini anakikumbuka kwenye utumishi wake wa miaka 33.
Na mtazamaji wa Usalama TV na TV wa shirika, hivi sasa lile gari ambalo limembeba kamishna mstaafu wa polisi Dr. Alhaji Mussa Ali Mussa ndio linatoka kwenye lango lile la chuo hiki cha taaluma ya polisi Dar es Salaam, hii ikiwa ni kuashiria kwamba sasa utumishi wake ndani ya jeshi la polisi umekoma. Kwa hiyo hiki kinachofanyika ni kitendo ambacho kinaashiria hivyo, na unaona kabisa farasi wawili pale wanaongoza na wale makamishna wasaidizi wa polisi wamelisukuma ile gari lake mpaka kutoka nje ya lango hili la vyuo, na hii sasa ni ishara kwamba ile gwaride ambayo ilikuwa limeandaliwa kwa ajili yake tayari limehitimishwa na kitendo kitakachofuata hivi sasa. Na hivi sasa gwaride linatoka uwanjani, tufuatilie kwa karibu.
Kwa sasa ndio gwaride ambalo lilikuwa limeandaliwa kwa ajili ya kumuaga kamishna mstaafu wa polisi Dr. Alhaji Mussa Ali Mussa ndio linatoka, na unaona manjonjo makubwa sana, kila mmoja akichukua nafasi yake. Hii ni gadi ya askari wa usalama barabarani, nao wanapita hapo. Gwaride ndio kusema sasa lile gwaride ambalo lilikuwa limeandaliwa limehitimisha shughuli yake, na kamishna Mussa Ali Mussa amesukumwa kwa gari taratibu na maofisa wakuu wenye cheo cha kamishna msaidizi wa polisi mpaka nje ya geti, kuashiria kwamba shughuli sasa inakwenda kukamilika hapa. Na kinachoendelea hivi sasa ni gwaride lile sasa linatoka uwanjani kwa mwendo wa madaha kabisa. Tunaona hapa hii ni gadi ya polisi wanawake, gadi hii ndio wanatoka uwanjani wakifuatiwa na gadi ya askari wa kawaida, general duty tunaita. Kama unavyoona wanachapa miguu yao taratibu kabisa kwa mwendo wa haraka kuelekea kuchukua nafasi zao ili kupisha shughuli nyingine ziweze kuendelea. Kwa kweli ni gwaride ambalo limefana, na sasa bendi nao wanachukua nafasi yao katika kutoka katika viwanja hivi vya Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam. Kwa kweli ni tukio ambalo limekuwa zuri, fupi, la muda mfupi, lakini tukio ambalo limeandaliwa na kupangika chini ya mkuu wa jeshi la polisi IGP Camillus Wambura pamoja na makamishna wengine wamesimamia kwa karibu shughuli hii ya leo. Tunaona hapa yule drum sasa yule anaonyesha yale manjonjo yake hapa. Ikifika katika kipindi kama hiki sasa umekwisha kumaliza kazi yako, kwa kweli unaonyesha madaha ya hali ya juu. Kwa kweli ni jambo la kupongeza sana. Tunampongeza sana kamishna mstaafu wa polisi Mussa Ali Mussa kutokana na uongozi wake na kazi alizozifanya akiwa ndani ya jeshi la polisi mpaka leo hii anaweza kuagwa rasmi katika sherehe hii maalum ambayo imefanyika hapa katika viwanja vya Chuo cha Taaluma ya Polisi Dar es Salaam. Tutakachokisubiri hivi sasa ni kwamba viongozi pamoja na kamishna mstaafu wa jeshi la polisi wanakwenda pale kupiga picha za pamoja.